Bwana, good news kwa watu wa Simba ni kuhusiana na issue ya Feisal Salum, Fei Toto. Na kwa taarifa ambazo zipo mnafikiri mpata kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram wapi mnaona. Bwana, Mo Dewji ameamua kuingilia dili la Feisal kati. Na Mo Dewji mara zote akiwa anamhitaji mchezaji fulani kwenye timu yake hajawahi kufeli. Hajawahi kufeli hata mara moja. Yaani mara zote ni mtu ambaye akitia tu mguu kwenye dili fulani lazima hilo dili lifanikiwe. Na tumeshuhudia madili mengi ambayo amewahi kutia mguu, mengi yalikuwa akifanikiwa. Hata dili la Aziz Ki lile lilikuwa kidogo lilifanikiwa. Kwa bahati mbaya ni kwamba kipekee pia Simba ilikuwa na changamoto zao nyingi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo mara nyingi huwa Mo Dewji anavifanya na anatia mguu na vitu kwa mfano vinafanikiwa ni pamoja na akiwa anahitaji mchezaji fulani, tena especially yeye mwenyewe akiwa anamtaka huyo mchezaji, lazima dili tu litafanikiwa kwa namna yoyote ile. So kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba tayari Mo Dewji pia kaingilia kati dili la Feisal Salum Fei Toto, moja ya viungo ambao wanatajwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Katikati hapo kwa nusu kujiunga na Young Africans, Yes, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Yanga waliahidi kumjengea nyumba au kumnunulia nyumba sehemu yoyote ambayo wanataka kama sehemu ya bonus kwenye mkataba wao. Lakini pia waliahidi kumlipa mshahara mkubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote wa kikosi cha Young Africans. Lakini pia walijitahidi sana, walimconvince kuhakikisha kwamba wakamwambia kwamba kuna baadhi ya vitu vingine ikiwemo bonus zile za kila siku kwenye mechi na nini za kukesa kwa zina kiwango fulani, haziwezi kushuka kwenye kiwango fulani, kama ni moja ya ahadi ambazo alimpatia. Lakini inaonekana kama mambo yameenda tofauti tofauti, yaani inaonekana kama mambo yamegonga mwamba, kiasi kwamba mwamba Feisal mwenyewe ni kama hataki kwenda Simba Yanga. Yeye mwenyewe ameshaonesha nia kwamba anataka kwenda kujiunga na Simba na tayari Mo Dewji ameshaingia hilo dili kati. Sasa kama mchezaji mwenyewe anataka kwenda Simba, alafu bosi Mo yeye mwenyewe kaonesha nia ya kumtaka, unafikiri kitu gani kinaweza kutokea hapa? Yaani maana yake Mo akitaka mchezaji lazima ampate. Lakini tayari Feisal mwenyewe anaonekana kuipenda zaidi Simba kuliko Young Africans. Maana yake kama situation itaendelea hivyo means itakuwa rahisi Simba kumpata Feisal kuliko Yanga kwenda kumpata Feisal Salum. Inavyosadikika ni kwamba mpaka sasa bado yani Feisal hajawa na wale mahusiano mazuri sana na viongozi wa Yanga, na ndio maana haoneshi sana nia ya kwenda kujiunga na Young Africans. Ingawa kuna upinzani kidogo kutoka kwenye timu kama Kaizer Chiefs ya South Africa, ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa sana kumhitaji, lakini kwa taarifa tu nikupe, Feisal sio mchezaji ambaye anatamani sana kwenda kucheza nje. Yani hii ni nakupa ichukua. Yani sio mtu ambaye anatamani sana kwenda kucheza nchi za nje, hapana. Ila ni mtu tu ambaye yeye anatamani kucheza hapa Bongo apate hela zake na maisha mengine yaendelee. Na wapo wachezaji wa hivyo, yani sio yeye tu, wapo wachezaji wengi ambao hawatamani kwenda kucheza nje ya mataifa yao. Wapo wachezaji wengi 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 vibaya ambao wanatamani tu kucheza kwenye maisha, kwenye ligi yao ya ndani. Nitakukumbusha kuna mchezaji mmoja wa Chelsea waliwahi kumsajili, anaitwa beki wa kushoto yule, walimsajili kutoka Atletico Madrid, anaitwa Luiz. Mara nyingi yeye alicheza Chelsea msimu mmoja tu akarudi kwao, ingawa yule ni Brazil, lakini kwa sababu maisha kwa kiasilimia kubwa amekuwa pale Hispania, manake hakutaka kwenda kucheza sehemu nyingine, ambapo kuja England amecheza msimu mmoja tu, baada ya hapo amerudi zake Spain. Na ni hivyo ni vitu ambavyo vipo kwa wachezaji. Yaani kwa wachezaji ambao hawatamani kwenda kucheza nje ya mataifa yao. Wengi wanatamani kucheza ndani ya mataifa yao kwa sababu ni sehemu ambayo watu wamepazoea, lakini pia unajua kuna ile unacheza mpira afu familia inakuona. Ni jambo ambalo huwa wachezaji wengi huwa wanapenda sana. Despite of kipato na nini, lakini miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavipenda. Na of course Feisal kama ilikuwa ni deal la kwenda nje, angeweza kwenda muda mrefu sana. Yaani tangu akiwa yuko Yanga angeenda nje, hata wakati alipotoka Yanga angekuwa na uwezo wa kwenda nje. Tena wakati anatoka Yanga ndo timu kama Mamelodi Sundowns ilikuwa imechachamaa kweli, ilikuwa inamhitaji sana. Lakini aliamua kubaki na kwenda Azam FC. So pamoja na so hiyo hicho ni moja, pamoja na kwamba hao Kaizer Chiefs wanamtaka, lakini sio mchezaji ambaye ana prefer sana kwenda kucheza nchi za nje. Kwa hiyo hiyo inaweza pia kuwapa urahisi Simba kumpata Feisal Salum, na kwa sababu tajiri Mo yupo, hakuna ambacho kinaweza kwenda kuharibika. Lakini anacheza pia kwenye klabu ambayo yeye anaona kama sio klabu ya ndoto yake. Yaani of course pesa amepata pesa nyingi na pale Azam, lakini kwa namna ambavyo timu inacheza, kwa matokeo ambayo anayapata, sio matokeo ambayo yeye kama mchezaji anafurahishwa nao. Yaani sio matokeo ya ndoto yake. Huyu ni mchezaji ambaye ametoka kucheza Yanga, timu ambayo kidogo wakati anacheza hakuweza kushinda mataji. Alishinda taji moja tu la ligi kuu wakiwa chini ya Nasreddine Nabi. Kwa hiyo hii misimu mingine mitatu miwili ambayo amekuja kuchukua Feisal hakuwepo. Maana yake amepishana na mataji mengi pale Yanga, lakini tayari ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye fainali, ambao wangeenda pengine kucheza fainali Ya kombe la shirikisho barani Afrika kipindi kile Yanga wanacheza dhidi ya USM Alger, lakini hakuwepo sehemu ya squad kwa sababu ndo alikuwa na ule mgogoro wake, lakini kwa sasa anakaribia kwenda kujiunga na klabu ya Simba na yeye mwenyewe anatamani kucheza Simba na sio kwenda kucheza Azam na kucheza timu nyingine yoyote kwa hapa ndani ya Tanzania ukiwatoa Azam FC ambayo anaitumikia mpaka sasa, na taarifa zinaeleza hivyo. Kwa hiyo sisi ambacho tunafanya ni kukuletea wewe taarifa, na sisi tunasubiri kuona kile ambacho kitajiri ndicho ambacho na sisi tutakileta kwako, kwa sababu mwisho wa siku hawa ni wachezaji wanaobadilika badilika. Leo anaweza akasema hivi, kesho akasema hivi, kesho kutwa akasema vile. Kwa hiyo itategemea tu kwamba siku hiyo ameamkaje ama watu ambao wanamzunguka wao wanazungumza nini. Lakini kwa taarifa ambazo zilizopo mpaka sasa ni kwamba Feisal anatamani kwenda zaidi Simba kuliko kwenda zaidi Young Africans. Lakini pia hata ukiangalia ushawishi wa Mo Dewji na ushawishi wa Simba kidogo umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu wameonyesha nia ya kumthamini na wameonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye wanamtaka kikweli kweli, yani ile nia ya dhati wameionyesha. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini mpaka sasa namna mambo yalivyo, Simba wanakaribia zaidi kumpata Feisal kuliko timu nyingine yote, kwa sababu yeye mwenyewe anatamani kwenda kucheza Simba, kwa taarifa ambazo nimezipata na taarifa pia ambazo of course na nyie pia naamini mmekutana nazo. Mimi ni Alex Ngereza, utanipata hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina hilo la Alex Ngereza.